Hey guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Sasa leo nilikuwa nimekumbuka mambo mawili. Kwenye video yangu iliyopita nimewaambia, lakini video hii ya pili hapa nimeamua kurekodi kitu kingine. Kwamba jamani, mtu ukiwa unakuja Sweden, jitahidini sana ujifunze kutumia Google Map. Huku bwana hakunaga sehemu ambayo utampigia mtu simu, "Nimefika stand, njoo nichukue," au sijui, yani haipo hiyo. La sijui mara unaenda kumtembea, kwa mfano labda unatoka Buhongwa, mimi nakaa Mwanza, ninakuwa natokea Mwanza. Unatoka Buhongwa unafika unaenda kumtembelea mtu labda Kiseke, unamwambia, "Hebu niko hapa Kiseke shule, njoo nichukue." Hiyo kitu haipo huku. Kwa hiyo mjifunze kutumia Google Map jamani, yaani hicho ni kitu muhimu sana, la sivyo utakuwa unapotea. Yaani mimi mwenyewe kuna wakati mwingine kwa nasumbuaga. Yaani kuna ile wakati mwingine unasumbua. Of course kuna ile unaweza ukajipatia ukaiona umeipatia, hey, unasema Mungu wangu. Kumbuka sisi Tanzania hatutumii Google Maps na nini. Kwa hiyo jamani mjitahidi, yaani ukipambana kwa vyovyote vile uijaribie, yaani ujaribie hiyo Google Map hata ukiwa Tanzania tu uone kwamba inakuwaga ina function namna gani, kwa sababu huku kila kitu, yani ukimwambia mtu na Olly nataka kuja nyumbani kwako, atakachofanya anakutumia, anakwambia, "Okay, hii hapo ndo address," amemaliza. Kwa hata subiria umpigie kengele mlangoni au umpigie, "Niko hapa kwenye entry, main entry, naomba unifungulie mlango." Ndio iko namna hiyo. Si unaenda ofisini watakupa address. Yani address huku ndio kila na kila mtu ana address, lazima awe na address. Ndieni, kwa hiyo Google Map ni muhimu sana. Si unafika, si unasafiri umetoka si kwa mfano let's say mimi sasa hivi niko Stockholm, afu labda mtu anataka kuja kunitembelea, anatokea labda Gothenburg au anatokea si Umeå huko. Haijalishi ni winter, haijalishi winter, mnajua lile baridi la mabarafu, ni mtu tu mwenyewe aguswe kuja kukusaidia. Haijalishi ni winter, haijalishi ni kitu gani, atakutumia address, utafika. Yani haji kukufuata stand au haji kukupokea sio hata kwenye kale ka stop ambako kako karibu. Na sababu ni kutokana na maisha jinsi yalivyo. Unakuta labda wakati huo mtu ana mtoto au wakati huo ndo umetoka kazini, nimefika labda saa 11 au ndo nimefika nyumbani saa 1 hiyo au saa 12:30. Na I have to cook. Yaani natakiwa nifanye vitu vyangu kujiandaa. Kwa huo muda wa kukaa nianze kupokea na of which address, yani Google Map inafanya kazi vizuri, inakuwa ni hai nani. Kwa hiyo jifunzeni kutumia Google Map kwa uzuri. Yaani hii sio kwa ubaya kama anavyosemaga nani yule, si kwa ubaya. Kwa hiyo iko namna hiyo. Labda una kitu
Yani huku hamna kwanza shida ya bando internet, kwa hiyo
eh, hapo ni sababu kweli kabisa.
lazima tu yani mtu uwe na smartphone, hata kiswaswadu huku hakina kazi.
Hivi nimemwona mtu ana kiswaswadu.
Umeona lini?
Wewe siku zile naenda kule nina Samni.
Ah,
Yule sasa sijui au ni kapokea na kiswaswadu kadogo kamekaa mimi tu au ni kadogo tu kalikuwa kadogo yana mkono mkubwa.
really? Mi sijui, lakini ni very rare, yani kukuta mtu ana kiswaswadu.
Eh.
Kwa hiyo hakifai, hakifai.
Kwa kiswaswadu huku hakifai, hakitumiki.
Kwa hiyo mtu tu ujue yani smartphone yako ujue kutumia vizuri, maanake smartphone ina mambo mengi sana. Mimi nakumbuka hata mwanzoni ile ndo tumekuja, unaambiwa tu labda darasa lako litakuwa ni darasa fulani, unaanza
Eh, ila jamani kumbe mimi nilikuwa napotea darasa.
uko napo.
Kupotea sio kupotea, kupotea. Umefika kwenye jengo, umeshaweka address, umefika kwenye jengo.
Mhm. Yes.
Sasa hilo jengo ni kubwa, alafu kuna numbers.
Mhm. Kubwa. Mhm.
Jamani, kuna mimi si ndio nikuja kuwa na urafiki na yule rafiki yangu Muhindi, ndio urafiki ulikuwa hivyo.
Aha.
Yaani darasani Waafrika na yani migrant wengi tulikuwa tunampenda yule dada kwa sababu yeye alikuwa anatoka darasani anakuja kutusaidia.
Mm. Tunakuwa mhm. Mm.
Yani yeye aliwahi kutuelewa kwamba hawa watu hawawezi kutumia, hawezi kunavigate. Ai!
Hai, hatari.
Ehe.
Yes, lakini kwa hiyo kwenye building mi najua kuna ile inaitwa maze map. Ushai kuitumia?
Hiyo eh.
Yes, hiyo ni nzuri sana kwenye majengo, yani building, yani inakupa map kwa jengo hili liko limeenda hivi, lakini Google Map ni very essential kukupeleka from point one kwenda point nyingine.
Kwa namna hii. Nyingine. Of which pia unaweza ukatumia live Google Map, alafu ukitumia live Google Map unapiga picha na kuambia piga picha a building ambayo hiyo building iko karibu na hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa unaweza kuna, lakini hiyo sasa hiyo anaosoma rafiki yetu ndio hizo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo jamani mjifunze. Yaani mimi nilikuwa nikifika kwenye hiyo building ni kubwa. Alafu unakuwa hujui hii darasa A si mara au wakati mwingine wana majina kama mnavyosema Mkapa, si Mkapa, si classroom, si nini nini, sijajua kwa mliosoma UDSM na wapi.
Mhm. Liko wapi? Yes. Mhm. Mhm.
Sorry.
Sorry, kwa hiyo na wenyewe ndo wako namna hiyo. Kwa jamani, Google Map ni muhimu mno, yani ni muhimu mno kwa sababu huku internet afu na sio yani Google Map ni ndio hiyo kwenye kupotea, kwa sababu hakuna mtu atakuelekeza.
Yeah.
Alafu kumbuka unavyotembea hata mtu yaani kwamba of course kuuliza, yani Waswidi wako namna hii, uwaulize, usipouliza hamna mtu yani anaweza kakaa na kuona hivi umepotea.
Hamna, yeah.
I swear hakwambii kama haujamuuliza.
Hakwambii. Hakwambii.
Na sababu ni kwa nini hawakuambii, wanaamini kwamba wewe ataingilia privacy yako. Je, kama umejisikia kupotea hivi kweli unaweza ukajikuwa unajisikia kupotea?
No, hamna, no, unaweza kuwa unatembea tu yani umeenda kushangaa huko ukasema mtu amepotea.
Je, kama umeenda kushangaa, sasa ndo hizo sababu. So unakuta mtu anakuwa hawawezi kukuelekeza kwa sababu hiyo, ila ukiuliza wanakusaidia.
Yeah. Lakini Lakini kingine unaweza kukuta hata yeye pia hapajui. Kwa sababu unajua ni
Yeye hapajui, ila ukimpa nini address anapapata.
Anapapata, lakini sasa paka aje aingilie simu yako, sijui akuelekeze, sijui unaenda hivi, haipo.
Hawezi kufanya hicho kitu.
Kwanza na wenyewe pia English yao ina shida sehemu fulani.
Na wengine wanaongea sana Kiswahili, kama tuna Mtanzania mkutane na mtu hivyo.
Wanaongea sana Kiswidi. Yeah. Anaongea Kiswahili sana, alafu unamuongelesha Kiingereza.
Kiswahili sana, Kiingereza.
Anaanza kukushangaa, wewe vipi?
Lakini hasa ambao umri umeenda. Lakini pia wakati mwingine anaweza kawa anajua Kiingereza lakini hayuko comfortable kuongea Kiingereza kwa kana yuko comfortable kuongea Kiswahili.
Wow, yeah.
Ni sawa tu na wewe unakuta hapo unajua Kiingereza, umesoma St Mary's, lakini you are not comfortable.
Lakini
Unaanza kuwaza labda grammar au si huyu mtu atanionaje, na sisi ndio tunajulikana kwamba kwenye nchi zetu tunasotoka tunaongea Kiingereza.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kawa anaanza kujishtukia tena kwako wewe. Kwa hiyo nafikiri hicho, kwa sababu huku kama nilivyokuwa nasema kwamba yani huku internet ndo kama hivyo, yani kila kitu wanaassume kwamba wewe utakuwa unaelewa, lakini pia wanaassume kwamba una information, wanaassume kwamba una nini hivyo. Nafikiri hii story ndio iko namna hiyo. Kesho nitakuja niwapigie story bwana ya kuhusu tiketi. Ai! Hiyo ni jambo lingine tena, lakini sasa hivi niacheni niende nikajiandae nilale, kesho kazini. Asanteni sana. Hej då.
Tack, tack.
Tak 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 tak, manake asante.